Zangu mimi waliachana mimi nikiwa mdogo sana. Mimi nikawa tu nimelelewa na bibi na baba, mamangu akaolewa na mwanamume mwingine. Mama sijawahi kuishi naye, nikakaa naye hivi mwaka au muda gani hamna, labda mwezi, wiki mbili basi. Nilikuwa nakaa asilimia kubwa na baba au bibi. Maisha yalikuwa ya kawaida tu, lakini nilipomaliza tu shule ya msingi, toka hapo sikuendelea kwa sababu baba naye alikuwa na mambo mengi. Kutoka hapo wazazi unajua wakiachana na kuwa na mambo ya kusukumana, jambo afanye huyu afanye huyu. Basi nikaishia hapo hapo darasa la 7, sikuendelea tena.
Huyu ni Faraja Liambo, mkazi wa kijiji cha Mpanga, halmashauri ya Mlimba, mkoani Morogoro, ambaye kuachana kwa wazazi wake kulichochea malezi duni yaliyochangia kupata ujauzito na kukabidhiwa kwa mwanaume, akaishi maisha ya ndoa akiwa na umri wa miaka 14.
Tulipoanza tu mahusiano ya hapa na pale, ndo hapo mzazi alipokuja kujua kwamba mimi na mahusiano. Babangu alichukua tu jukumu la kusema mwanaume wako anaishi wapi ambao unayetembea naye, maana alinikuta naye. Yani tulikuwa tunaongea hivi sasa, yeye katika pita pita akanikuta naongea naye. Ndio akanibana akaniuliza yule nani? Nikamwambia mtu wangu ndo ninayetembea naye. Basi akaniambia kwamba muite, akaniita na yeye akamuita na mama akawa wote na shangazi yangu, akaenda kumkabidhi mbele ya nanilia ya balozi, akaandika hati pale za kukabidhiana, maana akanikabidhi akanilee.
Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imeainisha haki ya mtoto kulelewa na wazazi, haki ya kupewa jina, kuwa na utaifa, haki ya kupata mahitaji ya msingi kama chakula, malazi, mavazi, matibabu, chanjo, elimu, pamoja na haki ya kucheza na kuburudika. Mahitaji ya sheria hii yanalenga kumlinda mtoto dhidi ya aina yoyote ya ukatili ama unyanyasaji utakaoharibu hatima njema ya utoto wake kuelekea utu uzima, yaani kutimiza miaka 18. Moja ya ukatili lengwa ni ndoa ya utotoni ambayo humnyima mtoto haki ya kupata elimu, lakini pia haki ya malezi kutoka kwa wazazi au walezi wake kama ilivyoainishwa katika sheria hiyo. Media Brains iliwatafuta wazazi wa Faraja na kwa bahati ikafanikiwa kumpata mama yake mzazi Blandina Faliganga ambaye anamtupia lawama mtalaka wake.
Yaani babake alifanya tu maamuzi, lakini mimi lengo angemaliza tu shule pale. Tulitaka tumpeleke kwenye ufundi, akakae kwenye kikundi kule kule shuleni. Sasa ikatushinda mwenzangu, tunabishana naye. Lakini sasa akawa yeye kama vile anashinda kwa sababu babake tulizaa naye tu mtoto, sio babake huyu hapa. Naona ikashindikana kuendelea kumlea yule mtoto, na mimi nikajitahidi nimhudumie, nimemhudumia kwa miezi 3 tu na ikanishinda.
Mama mzazi wa Faraja anajutia hali anayopitia mtoto wake kwa sasa, akitamani muda ungerudi nyuma arekebishe alipokosea.
Mpaka leo ana maisha, mazingira sio mazuri. Alikuwa na umri wa miaka 14 mpaka yani afu ameshika ujauzito ikiwa na umri wa miaka 15. Nikawa na hofu sasa, hivi atajifungua vizuri kweli, itakuwaje? Lakini maisha yake sio mazuri. Mwanaume naye anarukia kwingine tena, anatafuta wengine tena.
Faraja Liambo si mwathirika pekee wa kukosa haki ya malezi bora kutoka kwa wazazi kulikochangia kuingia kwenye ndoa ya utotoni. Priska Majuto, mkazi wa kijiji hicho hicho cha Mpanga, halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro, naye amepitia kadhia hiyo na kuingia kwenye ndoa akiwa na umri wa miaka 15.
Mama alikuwa ana muda wa kukaa labda na mimi chini kuongea labda mambo ya mimi na yeye ya kiundani zaidi ilikuwa hamna. Muda mwingine ananiacha nyumbani peke yangu, yeye anasafiri. Sijafunzwa ambavyo kwa kama mtoto ambao kutulia, mimi maisha yangu ilikuwa ya ovyo ovyo sana. Kwenye sherehe nini huko naendaga. Kwa nikajikuta naingia kuna haya makundi. Nilipopata ujauzito aka nyumbani hawakusema chochote, ila wale wanalalamika lalamika, ila hawakujua kwamba chanzo ni mama yangu. Basi ndio akaitwa huyo mlengo mwenye ujauzito, ndio nikaambiwa nikalee naye.
Priska anaeleza maisha anayopitia sasa na mume wake namna anavyomnyanyasa.
Sipo naye sawa. Na yeye mwenyewe pia naye hajatulia kwenye mahusiano, bado anahangaika. Kwa sometimes nakuta mimi ananiumbisha sana. Hatoi huduma nyumbani na mambo mengine mengi.
Sababu hata mwenyewe ninapokaa hapa hapendi hata kuniona. Ila mimi nakomaa tu kwa sababu na mtoto. Unakomaa naye hata mtoto, hata kama mamake nimekosa vitu, basi mtoto ajue hata kama na babake na mamake, apate malezi ya wote wawili.
Kilichotokea kwa Faraja na Priska ni ukatili uliopelekea pia kushindwa kutimiza ndoto zao, mmoja akitamani kuwa muuguzi na mwingine akitamani kuja kuwa mwanajeshi. Je, serikali inafanya nini kuzuia matukio ya namna hii? Latifa Hassan, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Mlimba, anasema wanachofanya kupambana na ndoa hizo.
Katika kuhakikisha tunahudumiaje au tunakabiliana vipi ili kuweza kupunguza au kuzuia kabisa haya masuala ya ndoa za utotoni, Halmashauri ya Mlimba inafuata miongozo iliyowekwa na serikali. Kuna miongozo mbalimbali ambayo tunaifuata. Kwanza tunayo kamati ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo kamati hiyo inashughulika na masuala yote ya ukatili ambayo anafanyiwa mtoto, awe ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume, hiyo kamati inashughulika nayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaziwezesha zile kamati ziweze kutoa taarifa kwenye vyombo husika ili matukio yanapotoka yakabiliane. Lakini kama ni tukio ambalo kamati yenyewe inaweza ikakaa na kulishughulikia, basi walishughulikie. Lakini tunapoongelea ndoa za utotoni ni jambo ambalo haliwezi kushughulikiwa na kamati. Hilo lazima kamati jukumu lake ni kutoa taarifa kwenye vyombo husika na vyombo vihusika kulishughulikia hilo swala. Hiyo ni moja ambayo ni mwongozo ambao tuna kamati za kutokomeza ukatili kuanzia ngazi ya vijiji mpaka taifa. Lakini kingine tunatumia vyombo vya serikali au miundo iliyowekwa na serikali kuanzia ngazi ya kitongoji, wale ni ulinzi na usalama. Kwa hiyo taarifa yoyote inaripotiwa pale na kitongoji anaripoti kwenye mamlaka mengine kuhakikisha hilo swala linashughulikiwa. Lakini kingine ni elimu mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye jamii. Tunatoa elimu kwenye shule, watoto wajue haki zao, watoto wajue jinsi ya kujikinga na ulaghai wa watu ambao wanawarubuni kwa ajili ya kufanya ngono. Kwa hiyo tunatoa elimu mbalimbali kwa jamii, hasa masuala ya malezi kwa wazazi. Tunatoa elimu kwenye mikutano ya vijiji, elimu kwenye makanisa. Kwa hiyo kikubwa tunachokiamini ni kwamba elimu, jamii ipate elimu kuhusiana na madhara yatokanayo na ndoa za utotoni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna hata siku ambazo tunasema wale wazee TASAF wanapokea malipo yao, hata elimu ya malezi tunatoa kwenye maeneo hayo na jinsi gani waweze kumlinda mtoto, kumkinga na ukatili.
Afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri hiyo Hawa Mdoka anashauri mbinu bora kumaliza tatizo la ndoa za utotoni.
Mimi naishauri jamii kwamba tuendelee kushirikiana kwa umoja wetu ili tuhakikishe malezi ya watoto yanakuwa sawa. Na malezi ya watoto yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo tuanzie kwenye ngazi ya familia, baba, mama na ile jamii inayomzunguka mtoto pale, wote tuhakikishe kwamba huyu mtoto tunamtengeneza katika maadili yaliyo sawa. Lakini pia tuna taasisi zile ambazo tunashirikiana nazo. Kuna taasisi za dini, hizo nazo tunaomba pia tushirikiane vizuri kuhakikisha kwamba malezi ya watoto yanakwenda sawa. Tutakapoweka msingi mzuri wa malezi ya watoto, naamini kwamba tunaweza tukapunguza kwa kiasi kikubwa haya masuala ya ndoa za utotoni.
Na hii ndiyo picha ya ndoa za utotoni halmashauri ya Mlimba mkoani Morogoro. Naitwa Ebeni Mitimingi na hii ni Media Brains.